Kabisa, lakini anapiga kama katoto, kama kambwa katoto, anazunguka tu. Sasa nikasikia, nikaona nyumba zote jirani, kila nyumba wamewasha taa. Nikainuka, nikafungua dirisha nichungulie. Nilichoona, nikaita mke wangu, huyu aliyekuja dirisha, mama, hebu inuka uje uone, inuka, inuka. Sasa kumbe nilipoita alisikia, akaondoka. Leo kuna mtu anafanya vitu vya ajabu huyu. Alikuwa anapiga. Akasema, afu yuko kwenye uwanja, katikati ya uwanja, nyumba ya jirani. Akasema, kwa hiyo ndio umekuja kwa staili hiyo. Nikaingia kwenye maombi na nondo zangu kwenye neno, nikapiga nikapiga nikapiga, imefika saa 9 na dakika 45 ni saa. Nikasema ah, nikaingia nikaanza kunyosha nguo, sikulala tena. Nikamwambia mke wangu, natoa siku hizi siku ngapi? Siku ngapi? Utasikia kitakachotendeka. Akaniambia rafiki yangu, ndio ukitoa siku tatu lazima zitokee. Nikamwambia ah, wewe nyamaza kimya, kitatokea. Uling'oka bonge la mbuyu, bonge la mbuyu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni Jumapili, kwa sababu ishafika Jumapili. Jumatatu ngoma imeng'oka ikiwa nzima nzima. Jumanne hiyo ilienda kuzikwa, walikoenda kuzika walikimbizia kijijini kwao. Kijijini kwao ni hapa hapa, nisikutaje, inawezekana ni kijiji chenu. Bwana asifiwe. Na inawezekana akawa ndugu yako. Lakini nini ninachotaka kuambia ni jinsi gani ambavyo tunaitumia damu ya Yesu. Damu tumepewa. Zekaria kabla yeye aliitumia. Sisi tunaishi zama ambazo Yesu alishakufa na tukasherehekea, tuna makrismasi, tumeona matokeo gani basi? Hebu muulize jirani yako, Kristo nani, Pasaka ulizokula mpaka leo umeona matokeo gani ya damu ya Yesu? Na leo ni Pasaka nyingine. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho sura ile ya 11 mstari wa 25 anasema kila mnywapo fanyeni hivi kwa ukumbusho, kwa ukumbusho, kwa ukumbusho. Maanake mkumbuke ni kitu gani hiyo damu ilichowafanyia. Na hata wakati mchungaji atakapokuwa anatupitisha kwenye liturujia ya sakramenti, anasema tu tunapokula au tunapokunywa, tunakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Tunapokula tule wakati huo sasa tukiwa na kumbukumbu kwamba hii damu ilitufanyia jambo fulani. Ah, nilikuwa na ugonjwa uliondoka kwangu, ulipigwa kwa hiyo damu ukaondoka. Ah, nilikuwa na uvimbe, nilipotumia tu ghafla uvimbe ukayeyuka. Ah, nilikuwa naota ndoto mbaya, ghafla nilipokunywa ile damu kwa imani, ile roho ya ndoto mbaya ilipigwa ikasambaratika, mimi nikabaki salama. Ah, nilikuwa na vita, napita kwenye vita, kwenye ndoa, lakini nilipokunywa ghafla ile damu ilienda ikapigana na watesi na maadui zangu. Kwa hiyo nina kumbukumbu nayo ushuhuda, na ndio maana anasema mnapokula fanyeni hivi kwa ukumbusho. Wewe una ukumbusho gani? Hebu muulize jirani yako, mpaka leo una ukumbusho gani? Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tunapoenda kushiriki, sio tu tunashiriki, tuone kitu. Na ndio maana wana wa Israeli kwenye ile Kutoka tuliposoma, Biblia inasema walipomaliza kula, Mungu akawaambia nyinyi jifungieni, mimi nitapita. Sio kwamba mmekula tu mkashiba. Ndani ya hicho chakula napita kwa vita, naleta vita, napita kwenye miji ya Wamisri, naenda kuangamiza wazaliwa wa kwanza, naenda kuangamiza miungu yao. Sijui ni akina nani wanapigana na wewe. Damu ya Yesu naye. Mwambie jirani yako, damu ya Yesu ipo. Yaani naona kama kuna watu wengine watawachukia, wengine hawatasema na mimi. Nasema hivi, kuna wengine hawatakusalimia mama nani. Nimesemaje?
Acha wasikusalimie. Kwani wanakuletea sukari? Tena wakikuletea sukari ni ile ya mtiko ambayo inakupeleka general kila siku mchana na usiku. Wanatengeneza kiwanda kwako. Yaani badala ya kiwanda, yaani wewe badala uwe mzima, wewe ndio unafanyika chuma uletea, maana yake wewe saa zote. Sasa hao watu wa namna hiyo si bora tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako tunaangalia namna ya kutumia. Mwambie tunaangalia namna ya kutumia. Samueli wa kwanza 4:8. Na unapoitumia lazima kuwe na matokeo. Unapoitumia lazima kuwe. Samueli wa kwanza 4:8.
Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, neno la Mungu anasema, ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari?
Ndio. Ndio. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine kwenye Zaburi anasema, sikusema kwamba ninyi ndinyi wana wa miungu na wana wa aliye juu, lakini kwa sababu hamjajua hisi mtakufa kama wengine wafao. Mwambie jirani yako, siwezi kufa kama wengine wanavyokufa. Mwambie siwezi kufa kama wengine wanavyokufa. Yaani waniloge nife. Ah, Yesu hajazaliwa. Yesu hajaachilia damu yake. Lazima uwe jeuri, lazima uwe ngangari, lazima uwe mbishi. Haleluya. Hawa Wafilisti wanapiga kelele, wanasema, jamani, nani atakayetuokoa? Natamani kusikia kilio cha watu kwenye mitaa yetu. Natamani kusikia kilio cha watu wanaofanya vita na sisi, wale watu wanaopambana na wewe kwenye biashara, waliofunga biashara yako. Natamani kusikia hicho kilio wakisema, oh, nani atakayetutetea na watu hao hodari. Sikiliza, hatutaki kuendelea kuwa wanyonge, hatutaki kuendelea kuwa wanyonge. Lazima tuwe hodari, lazima tuwe jasiri. Kwa wa ama zao ama zetu, ama zao ama zetu, lakini ni ama zao, hazijawahi kuwa ama zetu. Lazima ushindi usimame kwetu. Wafilisti wanasema, nani atakayetupigania mbele ya miungu hao walio hodari, waliofanyaje?
Hawa ndio miungu waliowapiga Wamisri kwa mapigo ya kila namna.
Hawa ndio wa miungu waliowapiga Wamisri kwa mapigo ya kila namna. Leo Wamisri wanastawije kwenye maisha yetu? Maanake wanatakiwa wachakazwe, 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 wachakazwe. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Unakubalije kuishi kawaida? Anasema hao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kupiga nchi kwa mapigo wanayotaka. Kwa hiyo maanake unapopiga lazima usikie kilio. Usiposikia kilio jiulize kwa nini. Yaani badala ya wao kulia, wewe ndio unalia. Leo Wakristo ndio wanalia, sio watu wa giza ndio wanalia, sio watesi ndio wanalia, Wakristo ndio wanalia. Mimi nilisema nikikaa katikati yenu kama nyinyi ni watesi sasa lazima. Yaani nyinyi ndio mtalia, mimi sitalia. Kabisa, yaani nilie kabisa. I say, we. Wale watoto wa mjini walisema tu wanagawanaga mbao. Wanagawanaga? Wanagawana nini? Aha, za kwetu sisi tutaenda kujengea milango. Tutaweka milango kama hii, tutaweka nyumba. Za kwao wao ni majeneza. Za kwetu sisi ni milango na madirisha ya kutuweka kutukinga, lakini za kwao, mbao za kwao. Haleluya. Za kwao watatengeneza majeneza. Kwa hiyo uruhusiwi kuwa mwoga, uruhusiwi kuishi maisha ya hofu. Yaani yeye ndio anatakiwa akimbie. Hao Wafilisti wanapiga kelele, nani atakayetuokoa? Tulisikia habari, sio kwamba wanapigana. Mungu yuko hapa. Wanasema nani atakayetuokoa? Tulisikia habari za huyo Mungu. Natamani watu wasikie habari ya Mungu wako. Mwaka huu kuanzia Pasaka hii, watu wasikie habari ya Mungu wako. Sio wewe usikie habari ya miungu yao, sio wewe usikie habari ya uchawi wao. Wewe wao na wao waseme habari.
Za Mungu wako. Kwa nini hawasemaji habari ya Mungu wako? Wanasema tu habari ya Mungu wao, na sisi tunaimba wimbo wao. Mwaka huu tunabadilisha wimbo. Mwambie jirani yako tunabadilisha wimbo. Hatutaimba wimbo wao tena, wao wataimba wimbo wa kwetu. Tunawalazimisha wao waimbe wimbo wa kwao, wa kwetu, sio wa kwao. Sikiliza, ndio maana wana wa Israeli siku moja wakamuuliza Musa, hivi Musa, inawezekanaje sisi wana wa Mungu twende tukaimbe wimbo wa Mungu wetu kwenye nchi ya ugeni? Haiwezekani tuimbe wimbo wa Mungu, tuzichukue na vinanda vyetu na magitaa yetu na ngoma zetu, twende tukaimbe wimbo wa Mungu ugenini. Hatutaimba wimbo wa Mungu ugenini, tutaimba wimbo wa Mungu katika nchi yetu. Tutaimba tukiwa na furaha, tutaimba tukiwa na ushindi. Haleluya! Tumechoka. Mwambie jirani yako nimechoka. Siwezi kuendelea tena na maisha ya namna hii. Wewe tunarudisha hii ngoma, inarudi. Mwambie jirani yako inarudi. Haleluya, haleluya. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ezekiel 20:47-48, Ezekiel 20:47-48.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari wa 47 hata 48, Biblia inasema, ukawaambia msitu wa Negebu,
Ndio, ndio. Ukamwambia msitu wa Negebu,
lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana. Sikiliza, twende taratibu, sikiliza.
Bwana Mungu asema hivi.
Unapoenda, juzi niliwafundisha nikamwambia, huwezi kuachilia damu ya Yesu kimya kimya, lazima uachilie ukiwa unanena. Maana yake wao waliachilia wananena, na sisi tutaachilia tunanena. Na anasema nenda ukawaambie msitu wa Negebu, utangazie ya kwamba Bwana asema hivi. Sikiliza, hata kama huyo mtu mtaani kwenu alikuwa anatisha kiasi gani, pita kwenye hiyo nchi, pita kwenye hiyo ardhi. Sikiliza, usiende nyumbani kwake, pita kwenye nyumba yako. Hiyo nyumba, ardhi yako inawakilisha mtaa mzima. Pita kwa imani kwamba anazunguka huu mtaa. Unapozunguka nyumba yako, unazunguka mtaa wote, unazunguka mtaa wote kwa damu ya Yesu, kwamba ninawapa likizo wachawi wote, hawatakula wiki hii, hawatakunywa wiki hii, hawatakuwa na amani wiki hii. Yaani watangaza kwa damu ya Yesu, ninawafungia, ninawafungia, ninawafungia. Usifanye mchezo. Na rafiki yangu mmoja huwa anapenda sana kumfuatilia mchungaji mmoja yuko Kenya. Sasa siku moja alinunua gari yake. Aliponunua gari, baada ya kufanya huduma, kwao ni maskini kweli, yuko Mombasa. Sasa siku moja akasema niende nyumbani na gari yake mpya ndio amenunua. Akampigia mama yake akamwambia, mama, nakuja nyumbani. Unakuja nani? Akamwambia nakuja na mke wangu na watoto wangu watatu. Kwa jumla watu wangapi? Watano. Kwa jamaa ameendesha gari kuanzia asubuhi mpaka jioni ili kufika nyumbani kwao. Sasa alipofika mjini, yani kuna kamji kabla hujafika nyumbani kwao, akamkuta mchawi ambaye ndiye alikuwa anatesa, yani kijijini kwao, yani pale ule mtaa, yeye ni tishio, ameua watu wengi kwenye lile eneo, hujawahi kuona, akikutizama tu umekwenda. Sasa alipomkuta akamsalimia, kijana hujambo? Akamwambia sijambo. Amuuliza, hii gari ni ya nani? Umezima gari ya watu alafu unataka kwenda nayo kijijini? Hivyo una akili kweli? Ikienda kuharibika huko. Akamwambia sikiliza, hii gari sijazima, ni ya kwangu. Hapo alimwambia kwa ujasiri. Umewahi kuendesha tena gari unaenda huko kijijini hujawahi kuendesha gari, unaendaje na gari hapo? Akamwambia sikiliza, gari ni ya kwangu. Akamwambia tena nikupe lift, karibu panda. Hapo angalia, akasema nilimweka hapa kushoto. Akakaa hapa kushoto, mlango wa nyuma. Hapa mbele kakaa mke wake, alafu yeye ana drive. Si ndio? Ameenda, jamaa naye amekaa na watoto wamekaa. Kwa hiyo alipoenda kumshusha mpaka alipofika nyumbani kwao kwa mama yake. Sasa alipofika kwa mama yake, mama yake akamwona akamwambia, "Hey, mwanangu umekuja, umefika." Mama yake akaanza kulia. Kabla hajaanza kulia, akashusha kioo. Yeye anasema nikafinya kioo. Nikafinya nini? Alipofinya kioo ikashuka ule upande wa ule mchawi. Mama yake akamuona ule mchawi. Alipomwona Sikiliza, ni kweli watu wengi wamelia, ni kweli walikuwa hawajui thamani ya damu ya Yesu. Huyu ndugu ni mwisho, hata kaa aloge tena, labda damu ya Yesu imeenda likizo, lakini kama ipo na ninaponena hapa, ninapozungumza ni tayari, maana yake nishaiachilia akiwa kwenye gari yangu, hatapona. Yesu amezoea kuloga wengine na wanakufa. Siku hii ni zamu yake. Mama yake amekaa, jamaa amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Anambia mama, naondoka, narudi. Anambia mwanangu, nenda, sijui kama utafika. Maana kweli ndivyo wanavyoondokaga na wao. Na wafiki. Sasa mama yake anapomwambia nenda, sijui kama utafika, yule ndugu akamwambia nitakwenda na nitafika salama na sina shida yoyote. Ngoja siku. Mashi. Akamwambia mama, usinisikitikie mimi, sikitikia yule mchawi. Sikitikia yule, maana hatapona. Basi wakati mama yake anamsikitikia, aliporudi mjini hakumpigia simu. Ikapita wiki, siku 7. Ikapita tena siku 7. Mama yake wala hampigii. Yule akampigia simu. Ambia mama, hujambo? Si jambo. Unaendeleaje? Asema sisi hatujambo, isipokuwa toka umeondoka hapa, yule mchawi ana wiki ya pili. Haendi haja ndogo wala haendi haja kubwa. Zote zimefunga. Kwa hiyo anazunguka, anaenda hospitali, anaenda, lakini anakula. Ambia hivyo hivyo, wewe acha. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, amehangaika kwa waganga wote, ameenda hospitali, kila wakifanya hiki hamna, kila wakifanya hiki hamna, pesa dawa hizi hamna. Mwezi wa tatu amepeleka hospitali, hospitali akasema hii ngoma imetushinda. Hospitali ya rufaa walipeleka mpaka Nairobi, wakarudisha. Kenyatta Hospital wakarudisha. Amekaa mwezi wa 4, mwezi wa 5, anaoza kidogo kidogo. Sasa hapo anaoza kidogo kidogo, naye anaambia mama yake, mama, huyo alitesa watu wengi, mwache, anakwenda taratibu taratibu. Mwisho hakuna mtu anayekaa pale ndani, hakuna mtu anayeweza kumhudumia, alifia ndani. Walikuja kuokota, yani hamna kitu. Hiyo ni baada ya yani ilipo mpaka miezi 6 iliisha, ule wa 7 wamekuja kuokota, ni mfupa, hakuna nyama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anathubutu kwako? Hebu muulize jirani yako, nani anathubutu? Lazima tuwe na ujasiri, na hata kama una chombo cha usafiri beba, peleka. Saa nyingine nenda kwake kale chakula. Ukila usile kama chakula kingine, sema Bwana Yesu, mimi nakula ni mwili na damu. Sasa ninapokula hiki chakula kiinue vita kwake kwa imani. Haleluya. Haleluya. Una ukumbusho gani? Huyu mtumishi huwa anapenda kumwangalia sana. Napenda sana kumwangalia. Siku moja alikuwa anafundisha namna ya kutuma majeshi. Haya majeshi, jinsi ambavyo wakina Musa walikuwa wanatuma majeshi kwa Farao. Chawa, kunguni, majipu. Sasa aisee, ya vitu ambavyo huwa hapendi ni mtu aibe mke wa mtu, yaani uibe mume wa mtu au uibe mke wa mtu, akikugundua hiyo ni sumu. Na mchawi, yeye kuna watu wanasumu. Mchawi anai karibu ndoa ya mtu na mganga wa kienyeji, hao ni sumu bwana. Nasema yani kama yani wao, yani mimi waloge wa kwangu ni kazi. Yani waloge mshirika wangu wa kazi ni kazi. Hapana, wao wataenda kuzikwa, yeye hatazikwa. Sasa kuna mmoja alikuja analia, mtu kaiba mume wake. Alafu akamwambia wewe unaenda kwa fulani, atanifanya. Yesu mwanadamu kama mimi, wako wenye nguvu kuliko yeye. Akaambia sawa, twende tushindane. Si amesema sina cha kumfanya. Amesemaje? Haya, wewe usirudi, usipelekee chochote. Mimi natuma kunguni. Natuma kila wakikala, yani kunguni ni wengi wanaoma. Wakishuka chini ni sawa, ni kama wamebusiwa. Ukienda kitandani kama wamebusiwa. Ukienda.
Ambia sasa, sikiliza, nimeondoa hiyo kunguni kwa damu ya Yesu, haitakuwa kwako tena kwako, na upewe mume wako. Haikuisha mwezi akaolewa harusi. Hapo wewe kwako wanachukua tu kienyeji yenyeji, eti na damu ya Yesu yuko we utaenda naye wapi? Haleluya. Wale wakapiga kelele, nani atakayetuokoa? Hivi ndoa yako iharibika, alafu damu ya Yesu iko wewe. Ambia Mungu, labda kama hiyo damu yako haijasikiliza, huyu akitoka hapa akienda kule asiwe na chochote, asifanye chochote. Akirudi hapa awe mwanaume, akienda kule awe mwanamke kama yeye, akirudi hapa awe mwanaume. Haleluya! Yuko mmoja nilikuwa naomba maombi, akaambia mke wake, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, umeniloga. Akamwambia sijakuloga, nimeomba maombi. Ambia sasa ngoja. Akaenda kwa mganga hapa Mkonze, sio mbali, Mkonze hapa. Anasema si mimi nimetoka kwetu. Sawa, umetoka kwetu na Yesu ametoka kwao akaja duniani. Alipokuja duniani ili kuja kututetea, ili kuja kutupigania. Na ndio maana Zekaria anasema kwa habari zako wewe na kwa habari ya damu na kwa sababu ya damu yako ya agano nimewatoa. Maana yake kwa hiyo damu tunatolewa, kwa hiyo damu tunashindiwa, kwa hiyo damu tunapiganiwa. Wewe unatuletaje mambo ya ajabu ajabu Bwana? Oh, nimeaga kwetu. Sikiliza, hata sisi tumeagana na Yesu, tumeagana na Yesu. Yesu alisema hatatuacha yatima, hatatuacha peke yetu, na ndio maana alipoondoka hakuondoka na damu yake, alituachilia hapa ili tunapoitumia itusaidie kwenye vita, itusaidie kwenye mapambano yetu. Oh, umeingia kwenye anga zetu. Oh, unaingia kwenye anga za watu. Mungu nisaidie. Muda umeisha. Kuna ibada ya sakramenti, kwa watu mmeanza kununa, nimwachie mchungaji na hiyo ibada. Haleluya. Mungu nisaidie. Hiyo mistari hatujamaliza. Hiyo mistari. Sijui unapita kwenye pito gani? Sijui unapita kwenye vita gani? Nataka nikwambie leo nimekuachilia kwa kidogo hivi. Tutaongeza tena. Tutaongeza. Natamani mtu asikuchezechezee, mtu asikuchezechezee tu. Yaani mchawi eti mtu wa giza anakuja tu kwenye biashara yako afanye tu. Anachezechezea watoto wako tu kienyeji. Mtoto anaenda shule, anarudi. Alikuwa na uelewa haupo. Ashe we kaa chonjo, mwambie jirani yako kaa chonjo. Hii saa ni mbaya. Kuna gari fulani kwetu ilikuwa imeandikwa kaa chonjo. Saa hiyo kama unaikumbuka. Ilikuwa kaa chonjo. Saa hivi ilikuwa inaenda Mirerani. Ilikuwa inatoka Arusha